Yes, Yanga bado wapo katika hesabu kali sana kufikiria ni nani ambaye ata take over kila nyanja ambazo wameziweka. Young Africa ni miongoni mwa timu ambayo yenye akili kubwa sana katika sajili zao ambazo zote sajili zime take over kwelikweli, like never before katika mitandao ya kijamii. By the way, niko na full package ya stories ambayo ime take over kwelikweli. Ungana nami kupitia moja na mbili ambao nitakujuza na tutazungumza mengi kupitia katika kile ambacho tumekizamilia katika mwaka huu 2023 2024. Mambo vipi mdau wa soka? I hope uko poa na utakuwa unaendelea salama kabisa. Nikukumbushe kwamba kupitia Richsports ni sehemu pekee ya kujipatia habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comments. Sasa tuende kazi. Bwana, ubora wa klabu ya mabingwa wa kihistoria umekuwa mkubwa nyakati ambazo fikra ambazo wamezifikiria basi zime take over na zimezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Fabrice Ngoma nikwambie kwamba ndio mlisi halali wa Feisal Salum Feitoto. Mara baada ya Young Africa kufikia hatua nzuri kumsajili kiungo Fabrice Ngoma kutoka Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, imebainika kwamba klabu hiyo imeanza mpango wa kusajili mshambuliaji mwingine kutoka DRC Congo, Makabililepo, akitajwa kwamba ndiye atakuwa mrisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia huyo Fabrice ni mrisi sahihi wa Feitoto. Young Africa tayari wameweka wazi mipango yao ya kuhakikisha msimu ujao wanafanya vema katika michuano ya kimataifa ambapo watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu 2022 2023 Young Africa ilianzia ligi ya mabingwa Afrika, lakini ilipoteza ikaangukia kombe la shirikisho barani umo na kufikia hatua ya fainali, lakini kwa bahati mbaya ilishindwa kutwaa ubingwa kwenye USM Alger kwa kanuni ya bao moja la ugenini. Chanzo cha kuaminika kutoka DRC Congo kimeeleza mpango wa Young Africa wa kukamilisha usajili wa wachezaji hao wote wawili kutoka Al Hilal Omdurman, licha ya Simba Sports Club nayo kumhitaji Makabililepo. Na nukuu kilichozungumziwa, Young Africa baada ya kufikia pazuri kwenye usajili wa Fabrice Ngoma, sasa wamehamishia nguvu zao kuhakikisha wanamsajili Makabililepo ambaye wanaamini wakimpata utakuwa usajili mzuri kwao kutokana na uchezaji wake kuendana na klabu hiyo. Young Africa wanafahamu kuwa Simba Sports Club wapo kwenye mazungumzo na Lilepo, lakini wanachokifanya ni kuamini katika mpango wao. Hivyo kwa sasa ninavyokuambia, klabu hiyo mpango wake ni kuwapata wachezaji hao wote wawili raia wa demokrasia ya Kongo. Wote ni wachezaji ambao wanapatikana kwa sasa kutokana na machafuko ya hapa na pale kule nchini Sudani ambako ligi imesimama. Hivyo uongozi wa Al Hilal upo tayari kusikiliza ofa za wachezaji. Ni suala la viongozi wa timu husika kupeleka ofa, kimesema chanzo hicho. Sasa mbadala wa Feisal Salum niko hapa kukujuza A to Z ya Feisal Salum, na Feisal Salum mbadala wake ni Fabrice Ngoma. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa sanimu zao zikinaswa kila kukichwa, lakini pia ndivyo ambavyo atakwenda kuitumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria. Sasa shabiki yangu Fabrice Ngoma akitua katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, pengine labda niachie comment yako chini, mtazamo wako ni upi? Ukiniachia hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, na utazidi sana kujipatia habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi kujipatia habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni.